Wanawake wengi sana wamekuwa wakipata maumivu na nimekuwa nikipata maswali mengi sana hapa YouTube kuhusiana na maumivu ukeni katika kipindi cha ujauzito. Unakuta mama mjamzito yuko kwenye mimba yake ya miezi mitatu ya mwanzo au miezi mitatu ya katikati au ni miezi mitatu ya mwishoni, lakini anapata maumivu ukeni katika kipindi chake cha ujauzito. Maumivu haya yanaweza kuwa ni maumivu ya kubana na kuachia ukeni, au ni maumivu kama mpigo wa shoti ya umeme, au kama mpigo wa radi, au kama kuna kitu kinachoma hivi. Lakini wakati mwingine mama mjamzito anapata maumivu kama kuna kitu kinavuta au anahisi kama uzito ukeni ambao unatokea, na wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ni sababu gani inapelekea hali hii katika kipindi chao cha ujauzito. Leo hii nimekuandalia somo hili, karibu kwenye somo tujifunze pamoja. Kuhusiana na maumivu haya katika uke au ukeni au kwenye kei ya mwanamke katika kipindi cha ujauzito, kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kupelekea. Tukianza na sababu ya kwanza kabisa, kuna maumivu ambayo kitaalamu tunaita ni lightning crotch pain. Maumivu haya ni kama umepigwa na radi. Maumivu haya huwa yanakuwa ya muda mfupi au ni sekunde chache sana yanaweza katokea. Na maumivu haya huwa yanaweza katokea miezi mitatu ya mwishoni katika kipindi chako cha ujauzito. Na maumivu haya huwa yanatokea kwa sababu mtoto anapokuwa umefikisha, kwa mfano mimba inapoanzia wiki ya 32 kwenda juu, kipindi ambacho maumivu haya ndio huwa yanatokea. Maumivu haya yanatokana kwamba mtoto anapokuwa ameshuka au process tunaita engagement, anapokuwa ameshusha, kwa mfano labda kama mtoto ametanguliza kichwa, kile kichwa chake kinaposhuka kwenye nyonga, basi mwisho wa siku anaweza kabana au akagandamiza baadhi ya mfumo wa fahamu ambao unahusika na usafishaji wa mfumo wa fahamu, au tunasema kwamba mfumo wa neva ambao unakwenda sehemu za ukeni, na mwisho wa siku mama mjamzito anapata maumivu makali kama mpigo wa shoti ya umeme au kama maumivu yamepigwa na radi hivi. Na maumivu haya yanakuwa kwa muda mfupi sana, baada ya muda fulani yanaachia. Hasa endapo umepata maumivu haya, basi unachotakiwa kufanya, kama ulikuwa umelala upande fulani au wa kushoto au wa kulia, basi hamisha upande, tumia upande mwingine, kwa sababu maumivu haya yanaweza kawa yametokana kwamba kama nilivyosema la kwanza, ile sehemu ambayo ni presenting part, kama ni breech au kama ametanguliza kichwa, kinaweza kagandamiza baadhi ya neva au mfumo wa fahamu, na mwisho wa siku mama mjamzito akapata maumivu makali sana ambayo yanakuwa kama radi. Maumivu haya huwa yanatokea kipindi ambapo mtoto ameanza kuengage na mimba inapofikisha kuanzia wiki 32 kwenda juu. Kipindi cha huku chini kunaweza kuwa na maumivu haya ambayo yanahusisha uke, lakini ya aina nyingine ambayo nitakwenda kuzungumzia somo lingine hapo mbele. Hasa jambo la kufanya kabisa ni kwamba unahakikisha unabadilisha upande, na ukibadilisha upande baada ya muda fulani unakuta umekaa vizuri na maumivu haya yameweza kupotea. Endapo maumivu haya yanaendelea kutokea, basi unatakiwa uniconsult, nitakuelekeza namna gani uweze kufanya. Kuna baadhi ya mikanda huwa wanatumia ambayo unaivaa tumboni ili uweze kupunguza maumivu haya. Aina nyingine ambayo inaweza kutokea katika kipindi cha ujauzito ya maumivu ambayo yanaweza kupelekea maumivu ukeni ni maumivu ambayo tunaita round ligament pain. Round ligament ni tissue inaundwa na misuli lakini pia na nyuzinyuzi fulani ambayo huwa inaanzia kwenye sehemu ya juu ya mji wa uzazi kama unavyoona kwenye picha, huwa ambayo huwa inakwenda chini na mwisho wa siku huwa inaenda kujishikiza kwenye sehemu ya baadhi ya mfupa wa nyonga au mfupa wa kinena, na nyingine huwa zinaenda mpaka sehemu ya chini kabisa kwenye vagina, ambapo kwenye mashavu yale tunasema mashavu makubwa ya vagina au tunaita labia majora. Sasa endapo kama mtoto anapoendelea kukua, tunajua kama mtoto anakuwa kadiri unavyozidi kwenda mji wa uzazi unaongezeka, lakini pia kama unavyoona round ligament hii huwa ina support na kuishikilia huyu mji wa uzazi au tunasema kwamba uterus. Sasa unapozidi kuvutika, maana yake una stretch. Unapokuwa una stretch, mwisho wa siku unaleta maumivu katika kipindi cha ujauzito. Sasa kuna baadhi ya kina mama wajawazito wamekuwa wakipata maumivu ya aina hii hapa, kwamba unakuta mama huyu amekaa sehemu, labda anapoinuka ghafla akiinuka anapata maumivu makali kama kitu kinakata hivi. Maumivu haya tunaita round ligament pain. Au wakati mwingine unaweza kuwa umekaa unapiga story na nini, labda umechekeshwa na mtu, unapoanza kucheka unapata maumivu makali. Au kuna wakati mwingine unaweza kuwa unataka kupiga chafya, unapopiga chafya unapata maumivu makali, au unataka kukohoa, au wakati mwingine labda unataka kupumua kwa namna fulani, au unataka kugeuka upande fulani, ghafla tu unakuta unapata maumivu makali sana ambayo kama kuna kitu fulani kinakata. Maumivu haya ukiwa unayapata, na kama ni wewe unahusika na maumivu haya ambayo wakati mwingine anaweza kaya yanahusisha kwenye nyonga, lakini mwisho wa siku yanaweza kashuka mpaka sehemu ya chini ya ukeni au kwenye vagina, kwa sababu kuna baadhi ya nyuzi zimekwenda mpaka kwenye labia majora. Kwa hiyo mwisho wa siku inaweza kapelekea maumivu mpaka ukeni. Hasa kama unapata maumivu ambayo ni ghafla, labda kwamba umecheka, umepiga chafya, au ulikuwa unakohoa, au ulikuwa umegeuka upande, au umekaa, au ulikuwa unainuka, labda ulikaa sehemu unakuwa unainuka kutoka kwa sehemu ambayo ulikuwa umekaa, basi maumivu haya unayoyapata yanaitwa round ligament pain. Maumivu haya ya round ligament pain yenyewe huwa yanatokea mjamzito anapofikisha mimba ya miezi mitatu ya katikati, maana yake kuanzia mwezi wa 4, wa 5, wa 6, anaweza kaendelea mpaka miezi mitatu ya mwishoni ya ujauzito. Maumivu haya huwa yanatofautiana na ile lightning crotch pain ambayo yanatokea miezi mitatu ya mwishoni, hususan mimba inapofikisha wiki ya 32 kwa sababu ya kushuka kwa mtoto anapoweza kugandamiza baadhi ya mfumo wa fahamu ambao unakuwa una supply sehemu za chini mpaka sehemu za ukeni. Sasa jinsi ya kuya control au kudhibiti maumivu haya, unatakiwa kuhakikisha kwamba mama mjamzito unapokuwa labda unakohoa, Au unataka kucheka, au unataka kufanya kitu chochote kile cha ghafla, kwa mfano kucheka, kupiga chafya, unainama, una flex, unainama kwanza ndipo unafanya hicho kitendo ambacho ulikuwa unataka kufanya ili kupunguza ile tension ambayo ipo kati ya mji wa uzazi lakini pia na round na ligament ambayo tunaita round ligament. Lakini pia wakati mwingine kwa mfano unataka kusimama, basi simama taratibu, usisimame haraka. Kama unataka kubadilisha mjongeo, kwa sababu maumivu haya huwa yanatokea unapofanya mjongeo wa ghafla. Unapofanya mjongeo wa ghafla, kwa mfano labda una change position, unataka kugeuka au unataka kuenda upande mwingine, mwisho wa siku unapata maumivu haya ambayo huwa ni makali sana na baadhi ya wajawazito wanaumia sana. Endapo unaendelea kupata maumivu haya hauwezi kupona, kuna mazoezi ambayo unatakiwa kuyafanya ya kuweza kustretch ile ligament na mwisho wa siku ukahakikisha kwamba unapunguza maumivu haya. Lakini pia maumivu haya round ligament yenyewe yanaanzia miezi mitatu ya katikati ya ujauzito, yanaweza kaendelea mpaka miezi mitatu ya mwishoni ya ujauzito. Na utofauti wake ni kwamba yale huwa yanakuwa ni ya muda mfupi sana, na haya pia yanaweza kuwa ya muda mfupi, lakini haya maumivu ya round ligament pain yao yenyewe huwa yanatokana na kwamba mtu anapokuwa anabadilisha mjongeo au amegeuka haraka au amegeuka ghafla au umekohoa, umecheka na umepiga chafya ghafla, ndio unapata maumivu haya ambayo ni makali sana. Na lakini haya maumivu yanakuwa ya muda mfupi. Sasa kama yanaendelea, kuna mazoezi ambayo unatakiwa kuyafanya ili kuweza kupunguza maumivu haya ya round ligament pain. Kuna maumivu mengine ambayo ni ya kubana na kuachia. Unakuta mama mjamzito anapata maumivu ya kubana na kuachia ukeni, yanabana na kuachia kama anataka kuingia kwenye uchungu hivi, lakini labda unakuta mama huyu ana mimba yake na wiki 32, sana sana kuanzia wiki 32 kwenda juu huwa yanaweza katokea, lakini inaweza katokea miezi mitatu ya mwanzo, miezi mitatu ya katikati hususan, lakini pia na miezi mitatu ya mwishoni ambayo haswa huwa yanatokea. Hasa maumivu haya yanapokuwa yanatokea inategemeana kama yameambatana na zile dalili za uchungu, wakati mwingine inaweza kuwa ni uchungu ambao si sahihi au uchungu ambao haujakamilisha vile vigezo vyake ambayo tunaita ni false labor. Kwa hiyo unapopata maumivu haya unatakiwa kuwa makini sana endapo kama hayaambatani na ute wowote ambao unatoka ambao labda upo kama umejichanganya na pinki au na rangi ya damu, basi unatakiwa kuwa makini na kujiangalia, kwa sababu mwisho wa siku unaweza kupelekea uchungu kabla ya wakati endapo kama imetokea maumivu haya ya kubana kuachia ukeni mimba kama haijafikisha wiki 37, ambao matokeo yake inaweza kupelekea ukajifungua mtoto ambaye hajakomaa na mwisho ikaleta athari, kaongeza riski au hatari kwa mtoto kuweza kuzaliwa na kupata changamoto mbalimbali ikiwemo upumuaji na vitu vingine vingi. Lakini pia unaweza kupata hali fulani kama ya uzito. Kuna baadhi ya kina mama wajawazito wanapata hali fulani kama ya uzito, anahisi kama kuna kitu kizito kinasukuma kwenda chini. Kumbuka hali hii inaweza kutokea katika miezi mitatu ya mwishoni ya ujauzito. Kwa kiasi kidogo sana inaweza kutokea kwenye miezi mitatu ya katikati, lakini mwishoni mwa miezi mitatu ya katikati au mwishoni kabisa mwa miezi mitatu ya mwisho ya ujauzito. Hali hiyo inatokea kwa sababu mtoto anapokuwa amekua kutoka stage moja, uzito wa mtoto umeongezeka, ndani ya mji wa uzazi kuna maji, kuna kondo la nyuma, lakini pia kuna mtoto, basi ile misuli au tunasema misuli ya diaphragm ambayo ipo kwenye pelvic diaphragm ambayo inaunganisha ile sehemu ya floor nzima ya pelvic diaphragm huwa inakuwa inaachia na mwisho wa siku inazidiwa uzito kwa sababu ya mtoto amekwisha kuwa mkubwa. Kwa hiyo inatakiwa kwamba mwisho wa siku unapata hali, kwa sababu pia nguvu ya uvutano inavuta kwenda chini. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kuwa unapata hali fulani kama ya uzito ambayo inakuletea discomfortability, ambayo ni hali ya kawaida, mwisho wa siku itapotea mara baada ya kujifungua. Lakini aina ya tano ya mwisho kabisa ya maumivu ni maumivu ya kubana na kuachia ambayo yanahusisha uchungu, na ni uchungu ambao ni sahihi au tunaita kwamba ni true labor. Haya maumivu haya yanatokea miezi mitatu ya mwishoni ya ujauzito, hususan mimba ikifikisha wiki 37 kwenda juu. Maumivu haya huwa yanakuwa yanakuja na kupotea, yanakuja na kupotea. Huu tofautiana na yale maumivu ya kubana na kuachia ambayo yanakuja na kupotea, labda yanakaa saa moja yanakuja, yanakuja na kama masaa mawili yanakuja, ambayo yale huwa tunasema kwamba yanakuwa ni false labor. Lakini true labor ni kwamba maumivu ya kubana na kuachia yanakuja ambayo yanaambatana, unakuwa unatoka na ute ambao umejichanganya na damu au tunaita pinkish ambao kitaalamu tunaita show. Lakini mwisho wa siku unaweza kupata maumivu haya ambayo yanakuwa kuja na kupotea kwake kunakuwa katika regularity, yani kwamba kunakuwa na mpangilio maalum na yanaongezeka kadiri muda unavyozidi kwenda. Unakuta mimba imekomaa vizuri wiki ya 37 au wiki ya 38 au ni wiki ya 41, kabla ya wiki ya 42, unakuta maumivu haya yanakuja katika mpangilio maalum, lakini unatokwa na ute ambao umejichanganya na damu. Lakini pia mwisho wa siku wale maumivu yanakuja ni makali sana, na kadiri muda unavyozidi kwenda yanaongezeka ile nguvu yake. Kwa hiyo huyu maana yake mama anatakiwa kuweza kujifungua. Kwa hiyo unaweza kuwa unapata maumivu ya kubana kuachia yakichanganya tu na mimba imekomaa vizuri, maana tayari unajua kwamba hii inawezekana inaashiria uchungu kama ina sifa hizo. Endapo unapata maumivu ambayo ya kubana na kuachia na mimba haijakomaa, ni vizuri kwenda hospitali kwa ajili ya kupewa dawa na kuandikiwa dawa maalum ili kuhakikisha kwamba uchungu hauwezi kutokea, kwa sababu utajifungua mtoto kabla ya wakati na mwisho wa siku italeta changamoto katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini pia unaweza kujifunza kwenye video nyingine kuhusiana na dalili za uchungu zikoje. Unaweza click suggestion hapa juu na ukapata video hii. Hasa kuhusiana na kama unapata maumivu ya mbavu, Au unapata maumivu ya kubana na kuachia ya tumbo sehemu ya chini, unaweza ukakliki video hizi na ukajifunza kuhusiana na maumivu ya kubana na kuachia sehemu ya chini ya tumbo ambayo hayahusishi uke, na pia unaweza ukajifunza kuhusiana na maumivu ya mbavu, kipi kinapelekea na ufanye nini ili uweze kuondokana na hali hiyo. Unaweza ukajifunza. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuweza kushare na wenzako. Pia ukanifuatia pale Instagram kwa kuandika dr.Mwanyika na ukajifunza mambo kuhusiana na afya.